Ni Jumamosi ambayo ninaamini ya kwamba ni asubuhi na ni siku ambayo imeweza kukuendea vema kutokea ile saa ambayo uliweza kuamka, na ni matumaini yangu ya kwamba pia umeweza kumshukuru Mwenyezi Mungu maana ameweza kukuamsha katika uso wa dunia. Nami hapa tena ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili mtumishi wa Mungu Pastor Emmanuel Ndambuki akaweze kuendelea na kutubariki kama vile ambavyo amekuwa akifanya kuanzia hiyo siku ya Jumatatu. Na hii siku ninaamini ya kwamba utaweza kubarikiwa vilivyo kama vile ambavyo umekuwa ukipokea hizo baraka. Kwa leo, karibu tukaweze kuzipokea tena.
Mpendwa mtazamaji, Jumamosi njema na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Matumaini yangu ya kwamba nikijua ya kwamba Mungu amekuamsha vyema na anazidi kukulinda na kutia nguvu. Nataka tuingie katika neno la Bwana siku ya leo, na kabla ya neno tushiriki katika maombi. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru ni kwa ajili ya neno lako takatifu. Neno lako ni mwanga na taa katika maisha yetu. Kila wakati linatuhimiza Mungu ili tukaweze kutegemea wewe peke yako. Ninaomba ni kwa ajili ya neno lako asubuhi ya leo Bwana, ukanene nami ninapoenda kunena na mtazamaji asubuhi ya leo. Asante Bwana ni kwa maana upo pamoja nasi. Tuanze sasa mpaka tamati na kushukuru kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mkombozi, naomba na hata kushukuru. Amina. Neno la Bwana siku ya leo, kitabu cha Ezekieli kifungu cha 37, Ezekieli 37 tu mstari wa kwanza tufike mstari wa 8. Mstari wa kwanza tutafika mstari wa 8. Neno la Bwana lasema hivi: mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, E Bwana Mungu, na wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikilizeni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasongeleana, mifupa kwa mifupa mwenzi, mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Bwana Yesu na asifiwe. Ninajua ya kwamba neno lili litakubariki. Lengo letu la siku ya leo ni hili: kunena matumaini katika hali zote. Kunena matumaini katika hali zote. Tunaona katika kifungu hiki cha 37 Mungu mwenyewe anaongea na Ezekieli. Na tunaambiwa ya kwamba Ezekieli anasema ya kwamba mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua katika roho. Alichukuliwa katika roho na akapelekwa katika bonde ambalo lilijaa mifupa mikavu. Ninajua ya kwamba ili neno huenda ukasema ya kwamba huwa unalisoma kila wakati, lakini nataka kukuambia kwamba leo kuna jambo ambalo Mungu anataka kukunenea wewe kama mtumishi wake. Ezekieli anabebwa akiwa katika roho na anapelekwa katika bonde la mifupa mikavu, na anaambiwa ya kwamba anaambiwa akapitishwa karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mifupa mikavu sana. Hii mifupa inasemekana ilikuwa mikavu sana. Tunaambiwa ya kwamba hii mifupa mikavu Ililinganishwa na ile jamii ama ile taifa la Israeli ambayo ilionekana ikiwa imekauka, ambayo ilionekana ni kama haina matumaini ndani yake. Kwa maana kama naweza uliza, naweza sema hapa kuna swali. Je, mfupa una kazi gani? Ukitazama mfupa una kazi gani? Kwa maana hata tunapokula nyama unaona mfupa ni wa kutupa. Lakini unaona Nabii Ezekieli anapelekwa katika hili bonde na anaonyeshwa mifupa mikavu, na Mungu mwenyewe anamzungumzia, anamuuliza, je, hii mifupa inaweza kuwa hai tena? Lakini Ezekieli anasema ya kwamba wewe Mungu mwenyewe unajua. Kwa nini anasema ya kwamba wewe Mungu mwenyewe unajua? Kwa maana alijua ya kwamba si ati ya kwamba ni yeye angefanya mifupa iwe katika hali ya mwanadamu, lakini alijua ya kwamba ni Mungu mwenyewe ambaye angeiregesha hii mifupa iwe jeshi ambalo ni kuu ambalo limesimama. Na ndio sababu ya kwamba Ezekiel anamwambia kwamba Bwana Mungu wajua wewe. Basi Mungu akaongea na yeye na akamwambia Ezekieli, basi enda ukatoe unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Sasa nataka uone ile hali ambayo Ezekieli yako anaambiwa, enda ukatoe neno la unabii, ukanenee ile mifupa mikavu neno la unabii, na uiambie hivi, mstari wa 5, Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama nitaitia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi. Hapa kuna kizungumkuti hapa. Yaani mifupa mikavu itatiwa aje pumzi na ikaweze kuwa hai? Hakuna nyama, hakuna nini. Lakini ukiangalia jinsi Mungu alipoongea na Ezekieli, anamwambia nitafanya hivi, na kwa sababu ya utiifu wake Ezekieli, tunaona mwisho kabisa mifupa hii inakuwa inaishi na inakuwa taifa ama jeshi kubwa sana ya Israeli. Neno natuambia kwamba the dry bones signified no life. There was no life. And then tunaambiwa signified also hopeless and total defeat. There was no hope. Na neno la Bwana leo ndio sababu nimesema kwamba kunena matumaini katika hali zote. Nataka uangalie hii hali. Hii ni mifupa mikavu, lakini ananena matumaini katika neno la unabii. Mifupa hii, they were hopeless. It was a defeat, total defeat. There was no life. Lakini mtumishi wa Mungu Ezekieli anaongea neno la unabii, na inawezekana hii mifupa inaweza kuwa hai. Tunaambiwa kwamba the situation, this was the situation of the Israelites after they refused to obey God and need the warning of their prophets. It was the situation of the Israelites. Walikuwa hivi baada ya kukataa onyo lake Mungu, walionekana kama mifupa mikavu, the hopeless nation, ambao hawakuwa na matumaini tena. Lakini sasa Ezekieli anaenda kunena matumaini tena kwa wana wa Israeli. They are now in captivity far from their land. Wako katika mateka, wako mbali na kwao, wamechukuliwa mateka, wako mbali na kwao, hawawezi tena kurudi pale. Na ndio sababu wanaonekana katika hii hali ya mifupa mikavu. Tunaambiwa kwamba despite their hopeless, God tells Ezekiel that there is still hope for Israel. Still today, I can say to you, because you are the son of God, you are a child of God, there is hope in your life. Despite hali ambayo huko hata sasa, I want to tell you that there is hope. Kwa maana Ezekiel anaambiwa enda ukanene matumaini juu ya ile mifupa. Na Biblia inatuambia kwamba ikawa hai jeshi kubwa. There was hope in Israel. There is hope in your life today. Yes, we are told this. Again, tunaambiwa ya kwamba God is willing to bring life from the dry bones. It was a great message that Ezekiel went home with. Kwamba Mungu alikuwa anataka kuleta hii mifupa kuwa hai. Mtumishi wa Mungu Ezekieli tunaambiwa kwamba akienda, alienda na ujumbe ambao ulikuwa na nguvu sana, ya kwamba Mungu anaweza kusema mifupa itaweza kuwa hai. It was a very strong message that he would preach.
Sisi kama wasafiri, kwa maana sisi tuko wasafiri hapa duniani. Nataka tuelewe hivyo. Sisi tuko kama wasafiri hapa duniani. We are sometimes experience hopelessness in our lives. Tunahisi wakati mwingine we are hopeless, hatuna matumaini kabisa. Maisha yamekuwa mangumu. We have no hope in whatever we are doing. We are trying things but they are not working. I want to tell you a word of prophecy that things will come to be good because God is there. Kwa maana Mungu anasema kwamba katika hali zote, let us speak hope in all situation. In that situation that you are today, speak hope. In that family that you have, speak hope. In that child, mtoto wako huyu ambao uko naye, ongea matumaini juu yake. Kwa maana maybe unasema kwamba mtoto wangu amekuwa hivi. Na hata kwa wasomi, I have a challenge to you today. Kwa wasomi leo, iko hivyo hata wewe unayesoma yale masomo ambayo unahisi ya kwamba ni kama yamekushinda. I want to tell you, speak hope to your study, speak hope to your education, speak hope to your life, and I'm telling you that you will win. Kwa maana hivyo ndivyo Mungu anavyoona. Hivyo ndivyo hata kwa wale ambao ni wagonjwa. Unahisi ya kwamba huu ugonjwa umenilemea, huu mgonjwa umekuwa kama mzigo kwangu, na kuambia kwamba ongea neno la tumaini ndani ya mwili wako. And I'm telling you that God will give you healing in the name of Jesus. Kama utamtumaini Bwana, Mungu atakupa kuwa na uponyaji wa kweli. Mungu atakupa nguvu ya mwili tena, na watu watatoa ushuhuda na kusema ya kwamba tumeona ya kwamba Mungu amemshindia. Hata kama ni fedha zimekuishia, ongea neno la tumaini kwako ya kwamba huo ukavu ambao unaonekana, ukiongea tumaini ndani ya maisha yako utamuona Bwana. Bwana akusaidie sana. Na lisike hili neno la Bwana na ukazidi kulitafakari kila wakati, na itaendelea kukusaidia. Bwana na alibariki neno lake takatifu. Amina. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru ni kwa ajili ya neno lako, neno lililo hai, neno lililoleta matumaini ndani yetu. Ulinena na Ezekieli mtumishi wako nabii, ukamwambia kanene neno la unabii na hata maneno ya matumaini juu ya mifupa mikavu. Vivyo hivyo na hata siku ya leo, huenda kunazo hali ambazo tunaona tumekaukiwa. Bwana, tunanena matumaini, tunajua ya kwamba inawezekana, tunajua ya kwamba unaweza. Kama katika familia kuna mambo, Bwana inawezekana. Kama kuna mahitaji mangumu, Bwana inawezekana. Kama ni magonjwa, Bwana kuna uwezekano wa uponyaji. Ninaomba neno la tumaini, neno la unabii kwa mtazamaji yule, ili ukaweze kumsaidia na ukaweze kusimama naye na ukamtie nguvu katika safari hii ya wokovu. Tusaidie na neno lako Bwana likaweze kuwa baraka kwetu kila wakati, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu twaomba na hata kushukuru. Amina. Bwana akubariki.
Nena matumaini katika hali zote, haijalishi ni hali ya aina gani. Nena matumaini, kuwa na tumaini. Amini ya kwamba hilo jambo ambalo unaweza kuwa unaliona ni ngumu sana, Mwenyezi Mungu analiona pia, na Mwenyezi Mungu ataweza kukusaidia kutoka mahala pale, na utaweza kutokea ukiwa mzima mzima. Kama hii ni mifupa, na hii mifupa iliweza kuwa hai tena, nyama ikaweza kurudiana na ile ingine, na ikaweza kuonekana sasa iko sawa. Je, wewe nawe mtazamaji wangu, yaani Mwenyezi Mungu ako na haja nawe sana na anakupenda sana. Kuwa na matumaini katika hali zote. Jiongelelee hayo matumaini ukisema ya kwamba mimi najua nitaweza kufaulu, mimi najua hilo jambo ambalo ninaanzisha nitaweza kufaulu, nitaweza kuona ushindi, nitaweza kuwa mshindi. Jiongelelee na uweze kuona ushindi, usije ukaona kuanguka, usije ukaona kushindwa. Ona ukiwa mshindi na uongee ushindi juu yako, ongea ushindi juu ya familia yako, juu ya maisha yako, juu ya kile chochote kile ambacho unaona ya kwamba ni kama unafikia mahali unaona ni kama umeanza kushindwa. Amini Mwenyezi Mungu, Ongea matumaini na utaweza kuona ukuu wake Mwenyezi Mungu, na utaweza kuona ushindi wake, na utaweza kuona ukiibuka ukiwa mshindi. Kwa wale dada zetu, ndugu zetu ambao ninajua ya kwamba mnajiandaa kwa sababu ya kuenda kanisani, Mungu awatangulie, Mungu awe pamoja nanyi, na katika ibada zenu Mungu akaweze na kuwabariki. Kwa wale wengine ambao mtaweza kuwa na sherehe, wengine maybe wanalia ni kwa sababu ya kuachwa na wapendwa wao, Mungu na akaweze kuwafariji. Na wale wengine ambao mnasherehekea mkifurahia, Mungu na aweze kuwa pamoja nanyi. Siku njema, siku ya baraka, na Mungu awakumbuke. Bye bye.